Ambao wanaonekana na wanasikika na wanajulikana duniani. Takuletea mambo ambayo yanafanya, alafu taangalia mambo mengine kwa wakati mwingine. Wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Daniel, Nabii Daniel. Huyu hapa anafanya vitu, yupo hapo na waumini wake wako hapo. Ni mhubiri ambaye anajulikana. Anamwombea hapo jamaa. Lakini nataka ujue pia anaitwa Nabii Nyoka. Huyo anatumia nyoka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya miujiza, naondoa nguvu za giza kupitia nyoka. Yuko hapo, naona na wafuasi wengi, na ukumbuke ndio aliwaamuru waumini wake wakale nyasi. Kama unavyowaona hapo wanakula nyasi. Na wewe ina maana sio waumini tena sasa, hapo ameshakuwa mazombi kabisa. Kwa hiyo nimekuletea hii vitu leo ili uvijue, usije ukakamatwa na hii vitu. Kumfahamu Mungu ni ufahamu. Huyo hapo wanakula nyasi kabisa, ndugu mtazamaji, na wanaaminisha watu kwamba anakunywa sumu na imdhuru. Sasa hiyo ifahamu kwamba ni mambo ambayo yanaendelea hayo. Huyo wa kwanza unaona anakula nyasi hapo hao. Mwingine ni huyo anaitwa Odumeje. Angalia naye mambo anayofanya hapo, ndo ana uponyaji wake. Kwa hiyo ukienda pale unaumwa, anakubeba na kuzungusha kutupia kwenye viti. Kwa hiyo ukidondokea huko ndio uponyaji wenyewe huo. Mambo yanaendelea haya, na wana wafuasi wengi, unakuta wanamfuata kweli. Na Mungu atusaidie kumfahamu Mungu wa kweli, kwa sababu bado neema ya Mungu ni kubwa sana kwa ajili yetu. Unaona jamaa karushwa huko kwenye kiti hapo. Huyo dada mwingine anazungushwa hapo, huyo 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 anarushwa kwenye viti kule. Huyu mwingine kafinywa hapo, unafinywa mpaka upone. Kwa hata kama hujapona utasema mwenyewe. Huyu mwingine kamlalia juu. Yaani uponyaji wa ajabu ni mambo ya ajabu. Ukiona wanamtukanisha Mungu, hao ndio wanamtukanisha Mungu. Mwingine anaitwa Ejimadu. Huyu yeye anatapika fedha, yaani upako ukimshukia yeye huwa anatapika fedha. Sasa Mungu hakupi fedha kwa namna hiyo. Naona anajaza pochi ya huyo mama hapo, anajaribu kujaza fedha kwenye hiyo pochi. Naona ndugu mtazamaji, fedha zimejaa hapo. Kwa hiyo wote ni ujanja tu, unaona anamsujudia kama yeye ndio Mungu. Yaani anachukua sehemu ya Mungu, anachukua wao. Unaona anatapika hapo, anatapika fedha zinajaa hiyo pochi. Hizo hapo fedha ametapika, nyingine hiyo hapo. Sasa usipopata ufahamu, usipojua, utaona kama ni vitu ambavyo, lakini vitu vya kishetani kabisa hivi. Japo sikwambii kama ni nabii wa kweli au uongo, lakini nataka wewe uone kwamba hao ndio manabii tuliokuwa nao. Unaona vitu kama hivyo hapo. Mwingine huyo Mackenzie, huyu ni wa Kenya hapo, unafahamu habari zake. Aliwatumainisha watu wengi sana wakafa kwamba wafunge mpaka kufa ndio anakwenda mbinguni. Lakini cha kushangaza yeye yuko hai hajafa. Lakini watu wengi sana wamekufa. Sasa huyu wewe ndio utajua, je, Mungu anafanya hivyo? Mungu anaua? Ni mashetani kabisa, na watu wanakosa ufahamu, wanafuata vitu vya ajabu vya namna hii. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, umtambue Mungu wa kweli ni yupi. Umeona huyu jamaa mpaka leo watu wanafukua, wanaona hapo watu wanatafuta mashimo, wanatoa watu wamefukiwa. Yaani mambo ya ajabu sana. Huyu sio Mungu. Haya, mwingine naye anaitwa Sayangole, ni nabii mwingine huyo, ni kijana tu mdogo. Yaani kwambia mission sasa hivi ni kutafuta fedha. Kwa watu wanatafuta fedha. Sasa huyu naye anaongea na Mungu kwa simu. Yaani ukienda na matatizo kama huyo mama unamuona hapo, ndio anaongea na Mungu. Hapo ni mbinguni. Halo, sijui nini na nini. Kuna dada amekuja hapa na matatizo, sema kitu kwa ajili yake. Niambie kitu, sijui nini na nini. Haya vitu vya ajabu. Sasa Mungu ni roho.
Mungu apokei simu ya kawaida kama hiyo unayotumia kwako ya Tecno sijui nini. Haya, huyu anaongea na simu. Yaani hapo yeye anaamini kabisa kwamba huyu mchungaji hapo, huyo naye anaongea na simu. Mwingine hapa Daniel, huyu ndo Daniel, huyu nikuonyesha mwanzo. Lakini hapa kuna vitu nataka uvione jinsi watu wanavyogeuka kwa wanavyogeuzwa kwa mazombi. Unaona hapo huyo ndio ibada inaendelea hapo. Unaona jamaa ndio wameombewa hapo. Hata ukiwaona tu kwa macho ya kawaida wanaonekana kabisa kwamba ni mazombi kabisa. Wewe unaweza kuwaona ndugu mtazamaji. Angalia namna ambavyo huwa anafanya. Angalia sasa, yani hapo fikiri ndio ungekuwa ni wewe sasa tunakuona. Hapo ndio alipoamuru kwenda kula nyasi. Hao wanakimbia mbio. Hao hapo hao kila mmoja anadondoka alikodondokea, anakunywa anakula nyasi. Wewe sio mbuzi. Hao sasa wameshageuka kwa zombi, wameshakuwa hapo akili zao hazipo. Yaani akili zao zilishakamatwa. Ndio maana unapokwenda kwa kanisa lote jua, unaona hapo anaonekana kama zombi hapo, mtayarishaji kakuonyesha na zombi. Unaona huyo dada anakula yani kama mbuzi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa uvifahamu sana ndugu mtazamaji, itakusaidia. Mwingine huyu hapa, huyu anafundisha waumini wake jinsi ya kufanya miujiza, jinsi ya kuakti. Training kabisa. Wewe unaona watu wanadondoka makanisani huko wanalia wanagalagala, unaweza kufikiri kwamba labda ni wageni. Wamesha trainiwa, ndio uone sasa hapo kwa kitu kinaendelea. Angalia hapo huyu ana train. Unaona hao wanadondoka hapo. Kwa hiyo hapo Jumapili ndio anafanya hivyo. Wewe angalia ndugu mtazamaji, ni kuache uangalie. Angalia hapo. Mwingine anajifanya kama amelewalewa, mwingine anagaragara hapo. Yaani ujanja kabisa wote. Hapo ndo anaombea kwa jina la Yesu, sijui na nini na nini. Toka nje mapepo. Hamna mwenye pepo hata mmoja hapo, ni haki au na haki. Wote haona jinsi watakavyoamka. Unaona wanaamka, wewe anaanza, wewe anaamka. Wote wanaamka kwa mara moja, hao hapo, hao hapo, hao hapo. Hao hapo. Yaani hapo kaambia haya simameni sasa, hilo mmeelewa. Ngoja niwape lingine. Umeona sasa hapo wanagaragara nini na nini. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe macho ya kuona, macho ya kiroho. Mwingine huyu hapa, angalia sasa hivi vitu. Hapa sihitaji hata kukusimulia, mwenyewe ukiangalia tu inajulikana kabisa ni fake. Huyo hapo. Unaona? Yaani hapa kutoka hapo analipwa hela yake, anaondoka zake. No, na kama next unaona sasa, naangalia sasa hapo alipo. Watu wamekaa na shangao, jamaa ndo anapigwa miujiza. Ni kama nanilia sale kwamba jamani nyinyi zamu yenu kesho. Ona anavyojidondosha kule. Uongo tupo hapo, hamna muujiza wote unaofanyika. Umeona? Ona anasogelea tu hapo, yo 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 yo. Anadondoka. Yaani vitu vya ajabu sana ndugu mtazamaji, ndio maana nikakwambia kuna watumishi ambao hawajaitwa na Mungu ndio kama hao hapo. Mwingine ni huyo hapa, unaona, yaani vitu vingine hata kusema nashindwa, lakini ngoja nikwambie ili ujue kabisa kwamba hivi vitu ni vya kuogopa. Yaani hii ni sumu. Ukiona vitu kama hivi ni vya kukimbia kabisa, ni kama ukoma. Unaona huyu mchungaji hapo anafanya maombi. Maombi yake lazima ukienda pale unanyolewa na ni sehemu nyeti kabisa huko na unaona vitu kama hivyo vya ajabu. Huyo kasha nani hapo, huyo ananyoa, msaidizi wake analeta kitambaa pale kwa ajili ya yani vitu vingine. Mungu atusaidie mtumishi wa Bwana unaoangalia, lakini ni vitu ambavyo vya kukemewa. Uzuri ya makanisa yapo kwenye taifa letu, nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi watu wanavyoangamia huko, lakini hapo nje ya Tanzania. Na shukuriwe Mungu, serikali yetu sisi ni makini sana. Yaani ukionekana vitu vya ajabu namna hii unapigwa loki mapema mno. Hawakuacha hata uamke asubuhi hapo. Ndio uzuri wa taifa letu. Lakini kuonyesha kwamba wengi mnapenda kwenda nje ya nchi kuombewa. Mwendeni mkaombewe sana, mtakuja mnyolewe kama hivyo. Sasa hiyo ni hatari sana, ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Vitu vya ajabu. Sasa hapo unaombewa, mke wako anaenda kuombewa hapo, lazima ngumi zipigwe hapo. Naona vitu vya namna hiyo. Mwingine ni huyo hapa, hawa wanafanya ibada zao, mchungaji anaogesha wanawake na ibada zao zinaanza hapo, angalia, saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Anaogeshwa kabisa, si unaona hapo mwenyewe. Ni wachungaji hao, fanya kazi ya kuogesha, ndio ibada, ndio upate miracle hapo. Ndio maana Mungu anataka wewe upate ufahamu, mjue yeye. Japokuwa watu wengi wanapenda kukimbilia miujiza badala kumkimbilia Mungu. Kwa mimi nikwambie tu ndugu mtazamaji, huyo kashaogeshwa tayari, anapewa hapo hiyo nini. Angalia hapo. Ushajua, ushaiona wewe mwenyewe pia umeshaiona hiyo, na nashukuru. Yaani wameshakamatwa akili zao kabisa, zote zilishakamatwa kabisa. Unajua ndugu mtazamaji, kuna watumishi wa aina tatu. Kuna mtumishi ambaye anaagizwa na Mungu, hawezi kufanya vitu vya ajabu kama unavyoviona nilivyokuonyesha hapo kwa muda huu mfupi. Na kuna mtumishi ambaye hana agizo na Mungu, hajaitwa na Mungu, ila yeye ni mission. Kwa mfano kama wachungaji unaona hapo, hao ni jopo la wachungaji hao walioko hapo, au wawili au zaidi. Hapo amekaa amepanga, ni mission kabisa amepanga. Kwa hiyo sio Mungu hayupo hapo, ni mipango tu jinsi gani ya kupata fedha na vitu vingine kama hivyo. Unaona hapo hivyo anaogeshwa na vitu vingine. Na kuna mtumishi mwingine ni shauku, hajaitwa na Mungu lakini ana shauku tu ya kumtumikia Mungu, lakini hana agizo lolote na Mungu. Kwa hiyo ukifuata hao watumishi wawili, kwa maana ya mission pamoja na ambition, lazima utaanguka. Huwezi kukutana na Mungu wa kweli. Kukutana na Mungu wa kweli mpaka kukutana na mtumishi ambaye ana agizo na Mungu. Ukikutana na huyo mtumishi mwenye agizo na Mungu utafanikiwa, na atakuonyesha njia za uponyaji, atakuonyesha njia za kufanikiwa, atakuonyesha njia za kubarikiwa. Huyo ana agizo na Mungu. Ndio maana unapotaka kwenda kuabudu, ndio maana hata Yesu alisema sio mahali unapoona wanapiga makofi wanataja Yesu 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 ukaingia ukaona kwamba nao ni njia moja na Mungu wa kweli. Akasema wengine hao hawaingii kwenye ufalme wa Mungu japokuwa anataja Yesu Yesu. Unaona? Kwa hiyo lazima wewe utambue hivyo vitu, vifahamu na uvijue kwamba kumbe kuna majira ambayo natakiwa mimi nifahamu kwamba sio kila mahali wanaposema Yesu Yesu wanampenda Mungu. Umeona sasa kama hapo unaweza unaenda kunaogeshwa hapo, je, unaweza kuniambia hapa pana Mungu wa kweli? Hakuna Mungu wa kweli. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa wewe uvifahamu na uvijue kwa undani sana. Ndio maana lazima ukutane na Mungu wa kweli, tafuta Mungu wa kweli, madhabahu ya kweli, kuhani wa kweli, mchungaji wa kweli. Na tutakuja ndani ya hili taifa pia nitakuonyesha kwamba nani wa kweli, nani sio wa kweli. Kwa vigezo ambavyo nitakuonyesha, utakuta kabisa unajua huyu kweli hapa nimepigwa. Hapa kweli kuna Mungu wa kweli. Ndaanza mmoja baada ya mwingine. Kwa ndugu mtazamaji wa channel hii, usiache kusubscribe, kushare na kulike, ili ya kwamba nitakapotuma video nyingine za kukupanua ufahamu. Maana inatakiwa tuongezane ufahamu. Ufahamu mwingine tunaongezana kwa vitu vingine ambavyo unaona hapo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kabisa hapo hiyo. Vitu vya ajabu hivyo namna hiyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana na Mungu akutie nguvu na akupe nguvu ya kupata kufahamu. Sababu ufahamu ni kitu kikubwa sana. Anasema kumjua Mungu ni ufahamu, kumjua mtumishi ni ufahamu. Sasa hao wote unaona wako maana yake hawana ufahamu. Ukiniambia kwenye kitabu cha neno nani aliogeshwa? Nani aliogeshwa ndo akapona? Yesu alimuogesha, akamvua nguo akamuogesha. Kwa sababu hiyo ni kuaibishana. Yaani maana yake wanaaibishwa hapo, wanafedheka. Kwa hiyo kwamba nikikuogesha mikosi inaondoka. Mikosi inaondoka hata kwa maombi, mikosi inaondoka hata kwa ufahamu wa neno la Mungu. Shida kubwa, wengi wamekimbia, hawataki neno sasa hivi. Wao wengi sana wanataka miujiza. Ndio haya mambo yanayotokea. Sasa hiyo ni aibu. Fikiri ndio mke wako sasa ndio tunamwangalia hapo. Wewe ungejisikiaje? Ungejisikia vibaya. Kwa hata mimi nakuonyesha hapa haina maana nani, lakini nakuonyesha tu ili kwamba ujue kwamba mambo yanayoendelea sio, na sio kila mahali unaingia. Tafuta mahali penye neno la kweli ndio uende hapo.
Na Mungu atakusaidia sana. Lakini ukienda tu kila mahali unaingia, matatizo lazima yatokee. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana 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 sana. Na ni maombi yangu kwa Mungu akuonyeshe mahali sahihi pa kwenda kumwabudu Mungu, ili ukutane na Mungu katika kila jambo ambalo wewe unalihitaji. Mungu akusaidie sana. Ni neema ya Mungu na upendo wa Mungu. Mungu ataendelea kukupa ufahamu na Mungu ataendelea kukuinua. Kwa hiyo next time tutaangalia ndani ya taifa letu. Kwa hiyo kama kuna nabii yoyote tutachambua mmoja baada ya mwingine. Usiache kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Mungu akubariki sana kwa utukufu wa jina la Bwana. Asante kwa kuwa pamoja, na Mungu akuinue sana na aendelee kukupa ufahamu wa kumjua Mungu wa kwetu tunayemwabudu. Tuachane na hizi takataka.